Amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Hakika Allah tabaraka wa taala anasema, na waogope wale ambao wanachelea kuacha baada yao dhuria iliyo dhaifu. Unachelea kwamba ukiondoka huku nyuma kutokana na udhaifu wa familia yako, hakuna watu wa kuwatazama, ndugu wapo lakini kila mmoja na lake, watu wana roho mbaya au hawana mwelekeo wa dini, watoto wako huja hawana muongozo. Una hofu kwamba ukiondoka wewe kutapatikana mabadiliko makubwa katika familia yako na kupotea watoto wako. Allah tabaraka wa taala anasema wamche Allah tabaraka wa taala na waseme maneno ya sawasawa. Kwa hiyo hii ni sababu katika sababu za Allah tabaraka wa taala kuwahifadhi watoto wako. Wangapi katika aima tutasoma habari zao kwamba mama zao ndio wamewalea wakawa hivyo walivyokuwa. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu taala, kina Muhammad bin al-Hasan al-Shaybani na kina Abu Yusuf Yaqub bin Ibrahim na wengineo. Wengine wamelelewa mama zao na mama zao, baba zao washafariki kitambo. Wao ni wengine walikuwa ni watoto wadogo, wengine ni mimba. Sasa hawakuwaona baba zao. Allah tabaraka wa taala akawahifadhi kwa baraka ya dua ya wazazi na salaha zao. Kwa hiyo hili jambo tunatakiwa tulitazame katika dhuria zetu. Sallallahu alaihi wasallam. Tuendelee na hadithi nyingine. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama hina tuwfi sujjiya biburdi hibara. Sujjiya biburdi hibara. Kuna mtu ambaye kwake kumethibitiwa tofauti na hivyo, biburdi hibara. Kuna mtu kwake kuna sukuni katika ba. Tayib, anasema imepokewa kutoka kwa Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa alifunikwa na shuka ya pamba yenye mistari, yani muttafaqun alayh. Sujjia kwa maana ghuttiya. Burd ni ile kisa, shuka lile ambayo lahu a'lam, na jam'i yake ni abradi wa burud. Na hibara ni thawbun min qutun au kittan, ni nguo inatokana na pamba, qutun cotton, pamba au kitani inatokana na katani, mukhattat yusna'u al-Yaman, yusna'u bil-Yaman. Nguo hii hutengenezwa sehemu za Yemen, ina mistari mistari na michoro michoro. Kwa hiyo Mtume swalla sallama alifunikwa kwa nguo hiyo. Kwa hiyo tunajifunza tu katika hadithi hii kwamba wakati mtu anapofariki ni sunna kumfunika kwa nguo, na inapendeza zaidi na ndio bora kuliko kumwacha mwili wake kuwa uko wazi, uso uko wazi, viungo vyake viko wazi, kwa sababu mtu baada ya kufariki kwake anakuwa ni aura. Inakuwa ni sunna kumfunika kabla ya kumzika. Hapa akataja aya, ya wailata a'jaztu an akuna mithla hadha alghurabi fauwariya sawata akhi. Sawa manake ni aljifa, mzoga. Anasema maangamivu ni yangu, nimeshindwa kuwa mfano wa huyu ghurab, kunguru, nikamfunika au nikamsitiri, nikausitiri mzoga wa ndugu yangu. Kwa sababu kabla ya hapo wanadamu walikuwa hawajui masala ya kuzikana, mpaka kilipotokea kile kisa cha watoto wa Adamu wawili katika suratul Maida, Allah tabaraka wa taala alipokielezea, lakini baada al-adhan insha Allah. Yuadhin al-muadhin. Baada ya kuwa ameshafariki, kumziba taghmidhu al-ainain, kumfunika macho yake, kadhalika kumfumba kinywa chake. Nadhani haya tuliyafunza kwa vitendo. Palikuwa na darasa maalum ya vitendo ilifanyika kabla ya kufika kwenye mlango huu, kuonyesha namna ya kumwandaa mayit.
Kuanzia kuosha mpaka kushona sanda, yote yalifanyika hapa, na walillahi alhamdu, watu baadhi yao waliozingatia wameelewa. Haya ni mambo tumeyafunza kwa vitendo, kwa sababu ni mambo yanaweza kumtokea mtu mahali popote pale, na ni katika faradhi za dini, farudhu kifaya. Mtu atakiwa ajue namna ya kumwandaa mayit, kuanzia kumwosha au taghmidhu alainain, kumfunika macho, kumfunga mdomo, kumnyosha viungo vyake, kadhalika masala ya kuosha, masala ya kushona sanda, yote tumeeleza hapa na mifano hai, na sanda ikanunuliwa tukaishona. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tutakuwa tunapita tu, tutatoa maelezo tu ya juu juu, kwa sababu kadhia ishapita. Sasa suala la kumfunika mayit, Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema inna hadhihi tasjiya mujma'u alaiha, kufunika huku kumfunika mayit ni jambo ambalo limeafikianwa juu yake. Wa hikmatu dhalika, na hikma ya hilo, kwa nini maiti yafunikwe? Siyanatu lmayiti anil inkishafi, ni kumuhifadhi maiti asifunuke. Wa sitru suratihi, na kuisitiri sura yake, almutaghayyira biwafatihi, sura yake iliyobadilika kwa sababu ya kufa kwake, anil a'yun, kuisitiri na macho ya watu, kwa sababu mtu anapokufa anabadilika, sio yule tena. Kwa hiyo wamsitiri, wamfunika. Hili ni jambo ambalo mujmau alaiha, wameafikiana maulamaa wote kwa mujibu wa hadithi hii tuliyoisoma kwamba maiti anafanyiwa hivyo. Kwa hiyo si sawasawa kumwacha maiti wazi bila ya kumfunika. Pia katika mambo mengine ambayo tuliyazungumzia ni masala ya tajrid, yani thaubai au thauba, tajridu thawb min thaubihi, kumvua zile nguo zake na kumfunika nguo nyingine. Suala la kumstiri maiti, kama tulivyotangulia kusema, kwa wanadamu hili halikuwepo huko mwanzo, mpaka Allah tabaraka wa taala alipomtuma ndege Qurab akamuonyesha mwanadamu namna ya kumsitiri ndugu yake. Aya katika Suratul Maida, Allah tabaraka wa taala anaposema watlu alayhim nabaa bnai adama bilhaqqi idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar qala laaqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin lain basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasiti yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin inni uridu an tabua biithmi wa ithmik fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazau الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتل فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. الآية. Allah tabaraka wa taala analizungumzia tukio hili, anasema wasomee wao habari za wale watoto wawili wa Adam, wakati mmoja wao alipotoa qurban, akatoa mnyama kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, akakubaliwa, yule mwingine hakukubaliwa. Pana habari zimepita ndefu, lakini sitaki kutoka katika maudhui tuliyokuwa nayo, shatoka, lakini sitaki tutoke sana. Yule mmoja akamwambia mwenzake, nitakuua, la aqtulannak. Yule akamwambia, la, innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin, Allah tabaraka wa taala huwakubalia amali zao na mambo yao wacha Mungu.
Wewe hukufanya kwa ucha Mungu, ndio maana hukukubaliwa. Kwa hiyo ukikunjua mkono wako ili uniue mimi, mimi siwezi kukunjua mkono wangu nikuue wewe. Wewe unataka kuniua mimi, siwezi kukuua. Inni akhafu Allah rabbal alamin, kwa sababu mimi namuogopa Allah mola wa viumbe. Mimi nataka wewe ubebe madhambi yangu na madhambi yako, utakuwa wewe ni katika watu wa motoni. Basi nafsi yake ikamtibikia, kwa maana kwamba nafsi yake ikawa imemsawilishia, ikawa ameona vizuri kumuua ndugu yake, akamuua, akawa ni katika watu waliokula hasara. Sasa baada ya kumuua ndugu yake, ikawa anazunguka naye, ajui ampeleke wapi, atakufa. Wao hawajui masala ya kuzika, hao ni binadamu wa mwanzo. Tayib, nataka kuuliza swali, je, imethibiti majina yao kwamba mmoja aitwa Habil na mwingine Qabil? Kazi inakupenda, maana vitabu vyataja kwamba ni Habil, Habil na Qabil. Je, majina haya yamethibiti? Kwa hiyo mmoja akamuua mwenzake, ikawa sasa anazunguka naye. Allah tabaraka wa taala kwa hikma yake, fabaatha Allahu ghuraban, Allah akampeleka ghurab, ghurabu wawili, kurabu wa kunguru, akapigana na mwenzake mwingine, yule mmoja akamuua mwenzie. Ghurabu ile akaanza kufukua katika ardhi. Fabaatha Allahu ghuraban yabhathu fil ard, Allah akampeleka kurabu akawa anachimbua ardhini, alafu akamfukia yule mwenzake, akamfukia mwenzake, akashika njia kenda zake. Yule mwanadamu aliyemuua mwenzake akaona vile, akasema a'jaztu an akuna mithla hadha alghurab fauwariya sawata akhi, hivi mimi nimeshindwa kuwa mfano wa huyu ghurab, nikashindwa kuusitiri, nikashindwa kustiri mzoga wa ndugu yangu. Fa asbaha min annadimin, akawa ni katika watu wenye kujuta. Kwa hiyo ndio mwanzo wa kuchimbwa makaburi na watu kuzikwa katika ardhi. Hili nimelitaja kwa munasaba huo, kustiri katika ardhi, lakini habari na kisa kirefu na mambo mengi. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna Aba Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu qabbala an-nabiy ba'da mautihi, rawahu al-Bukhari. Imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha anna Aba Bakr as-Siddiq, kwamba Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu qabbala an-nabiy, alimbusu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada mautihi, baada ya kifo chake. Rawahu al-Bukhari. Hadithi imepokea Bukhari. Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha kwamba yafaa kumbusu mayit, yafaa kumfunua uso wake kumbusu. Na Abu Bakar alifanya hivyo, alimfanyia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia tibta hayyan wa mayyita, akambusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataka kuuliza swali la kilugha katika mambo ya nahwu. Hapa anasema anna Aba Bakri ni siddiqa. Abu Bakari ni kunya, sio? Wa siddiqu laqab, sio hivyo? Abu Bakr kunya, Siddiq laqab. Je, itafaa kutanguliza kunya juu ya laqab? Wasman ata wa kunyatan wa laqaba wa akhiran dha in siwahu sahiba. Ibn Malik yasema hivyo, sio? Wasman ata wa kunyatan wa laqaba wa akhiran dha in siwahu sahiba. Icheleweshe hii ikiwa imesuhubiana nyingine isiyokuwa
Sio laqab.
Vipi? Nyinyi mwingine mmesoma juzi hapo kwenye Mutammimatul Ajurumia. Vipi? Naweza kutoa maelezo? Naam, yafaa hivi.
Hivyo inafaa na hapa hapana shaka baina ya kunia na
Hakuna sharti baina ya kunya na laqab. Ukitaka unaweza kutanguliza kunya baadaye ukaleta laqab, na ukitaka utaleta laqab alafu baadaye ukaleta kunya, ukasema Abu Bakr ni Siddiq au As-Siddiq Abu Bakr, sio? Haina shaka hiyo. Je, Umar al-Faruq Ukasema wa an Umar al-Faruq, yafaa? Laqab na ismu, lazima laqab icheleweshwe. Je, ukisema Umar al-Faruq Umar, sio sawa? Kwa nini? Itakiwa ismu itangulie, itakiwa laqab itangulie, si ndio hivyo Sheikh? Haitakiwi laqab itangulie. Je, ukimsikia mtu asema Al-Faruq Umar, itakuwa si sawa, lakini mazoea yapo. Al-Haidar al-Humam. Haya, lakini sasa pia Amirul Mu'minin ni laqab, sio? Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab, lakini si laqab. Hata hapa anna Aba Bakrin as-Siddiq, sisikie sasa Abu Bakar Amirul Mu'minin Umar. Haya, twende mbele sasa. Kwa hiyo kuna kunya na kuna laqab. Hapa imetajwa kunya na laqab, halijatajwa jina la Abu Bakar. Jina lake aitwa nani? Abu Bakar jina lake aitwa nani? Abdullah ibn Uthman. Abdullah ibn Uthman jina lake aitwa Abdullah, baba yake aitwa Uthman, maarufu kwa Abu Bakar kwa jina, kwa kunya na kwa laqab. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, tumaliza lakini tutasoma hadithi tano tu. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نفس المؤمن، نفس المؤمن، sio kwenye kitabu chako kuna makosa hapo au ya amna? Yapo makosa. Nafsu almu'mini muallaqatun bidaini, nafsi ya mu'min ni yenye kutundikwa na deni lake. Nafsi ya mu'min ni yenye kutundikwa na deni lake. Nafsi maana yake nini? Tayib, hatta yuqda anhu, mpaka alipiwe, mpaka alipiwe deni lake. Rawahu Ahmadu wa Tirmidhi wa hasana. Hadithi ameipokea Ahmad na At-Tirmidhi, na Imamu Tirmidhi ameifanya kuwa hadithi hii ni hasan. Anasema Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, hadithun sahih, sio katika Sahihu al-Jami'. Na Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala asema isnaduhu indahuma jayyidun. Inda man wa man? Inda Ahmad wa Tirmidhi, inda Ahmad wa Tirmidhi. Kwa hiyo anasema katika hadithi hii nafsi ya mu'min ni yenye kutundikwa na deni lake mpaka alipiwe, mpaka alipiwe, yani itakuwa ni mahbusa, nafsi yake ni yenye kufungwa na deni, kwa sababu ya deni, mpaka lilipwe deni ile, nafsi inaachiwa. Nafsi ni nini? Kuna tofauti baina ya nafsi na roho. Kule imekuja annahu man qatala nafsa, atakayeua nafsi. Kama kusema nafsi ni roho, kwani roho yafa? Swali na hilo, roho yafa? Kufa kwa roho ni vipi?
Yes.
Kufa mtu ni roho kutengana na kiwiliwili, lakini roho inabaki hivyo hivyo, inakuwa ni roho pale nafsi kwa maana ya mtu, nafsi kwa maana ya mtu. Sasa hapa anasema nafsi ya mu'min. Madhhabu jumhuri ulama, Ibn al-Qayyim anasema, na haya kwenye kitabu Ar-Ruh ambacho nimeelekeza kwamba msome, anasema anna an-nafsa war-ruha musammahuma wahidun, nafsi na roho musamma wao ni moja, ni jina moja. Wa anna al-farqa baina an-nafsi war-ruhi farqun bis-sifati la bidhat, tofauti iliyopo baina ya nafsi na roho ni tofauti ya kwenye sifa na sio katika dhati. Wa anna ar-ruha jismun nuraniyun khafifun, roho ni kiwiliwili cha nuru kilichokuwa chepesi. Yasri fil a'dha'i sarayana al-ma'i fil 'udi, inazagaa inatambaa katika viungo vya mtu kama vile maji yanavyochirizika katika, kama vile maji yanavyotambaa katika mjiti mbichi. Yani roho kwa mwanadamu ni kama vile yale maji maji yaliyokata mti mbichi kabisa. Sasa yale maji maji yaliyopo katika ule mti ndio kama roho ilivyo kwa mwanadamu, kwa maana kwamba imemjaa kila mahali katika mwili wake, lakini wakati wa kufa inavutwa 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 mpaka inafika kwenye hulqum. Roho inavutwa inavutwa mpaka inafika kwenye hulqum, na maumivu ni makali, inafika katika mitulinga ya kifua, vuta ni kuvute, roho inanyofolewa kutoka kwenye kiwiliwili. Wa inna lilmauti la sakarat, mauti ina sakarat, ndio hiyo. Kwa hiyo roho ilivyo kwa mwanadamu ni kama vile unavyoona ule ubichi uliopo katika mti mbichi, waduhni fi zaitun, na mafuta katika mti wa mzeituni. Faidha faraqaha wanfasala anha ila alami larwah, itakapokuwa imetengana roho na kiwiliwili, roho ikienda katika ulimwengu wa roho, fasadat tilka al-a'dha'u, viungo vyote vyaharibika, kama vile maji ule mti ukikauka maji yake, mti nao vile vile unaharibika. Kuna kitu nimekisahau katika masala ya roho na kiwiliwili. Kuna taalluq nyingine. Kuna taalluq wakati wa mtu yuko tumboni kwa mama yake. Kuna taalluq ya uhai mtu akiwa katika yaqadha, katika hali ya umacho. Alafu kuna taalluq ya roho na kiwiliwili katika hali ya usingizi. Mtu anapokuwa amelala sivyo anapokuwa yuko macho, roho inakuwa imejitenga na kiwiliwili, lakini inakuwa kama vile shuaa, mwangaza ambao unamulika kwenye kiwiliwili, haiko mbali, lakini imejitoa. Na ndio maana ikaitwa an-nawm ni al-maut al-asghar wal-maut an-nawm al-akbar, bil'aksi yani. Kulala ni kifo kidogo na kufa ni kulala kukubwa. Lakini mtu anapokuwa amelala roho inatoka, pengine ikazagaa katika anga, na pengine Allah akaidungua huko huko tap, ikabaki huko huko, mtu asiamke tena, na huenda Allah akamrejeshea mtu roho yake. Na ndio maana mtu anapolala kumwambia Allah tabaraka wa taala, fa in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadhha bima tahfadh bihi ibadaka as-salihin. Ukiikamata nafsi yangu, roho yangu ikiikamata huko kwa huko, sasa mtu akafa kiwa mara mtu mwingine asubuhi kiangalia tayari, vipi huyu tayari, kumbe roho ilishakwenda siku nyingi huko kwa huko. Kwa hiyo ukiikamata nafsi yangu basi irehemu, na ukiirudisha basi hifadhi pamoja na wale ambao umehifadhi katika waja wako wema. Hii ni dua wakati wa kulala, na ndio maana inasuniwa wakati wa kulala mtu kurudisha khawatiri zake zote sasa na kuhesabu hisabu zake upya na kumwomba msamaha Allah tabaraka wa taala na mengineyo katika adhiya zile za sawasawa, kwa sababu huenda ile roho isirudi tena, ikenda zake moja kwa moja. Kwa ile ni taalluq nayo vile vile, kwa nimeghafilika, ndio maana nikaamua niitaje. Kwa hiyo Roho itakapokuwa tayari ishajitenga na kiwiliwili, viungo vinaharibika, kwa sababu ule uhai na taharuki za viungo vimeondoka tayari, ishaondoka taharuki ile, kwa sababu roho haiko, roho haiko. Kwa hiyo ndio maana baada ya muda mfupi tu binadamu anaanza kunuka, kama vile wakati wa kulala, ukiamka wanuka. Huwezi tu ukakurupuka kutoka usingizini ukataka kumnong'oneza mtu sikioni, sasa kuna harufu kama ya shimo la choo hivi inapumua namna hiyo, kuonyesha udhaifu wa binadamu. Wanuka mpaka ujisafishe, kwa sababu roho ilijitenga kidogo tu, ikakupa nafasi ya kubingiria, wenda huku warudi huku, ukaenda kule, ukajikuna, ukafanya hivi, hujui lakini kinachojiri. Ama kweli sisi tuna ibra, lakini hiyo basi. Kwa hiyo roho ina mafungamano na kiwiliwili, wakati pia mafungamano mengine tofauti. Hapa uhai ni wa nini? Sikumbuki. Uhai ni wa roho, uhai wa kiwiliwili. Alhayatu liruhi, uhai hapo unakuwa ni uhai wa roho. Sasa kiwiliwili chafuata kina lake tena. Unaweza kuweka mkono hapa usijue, ukaweka pale usijue, ukafanya hivi usijue, mara umelala unasema hapo paniuma kwa sababu nimelalia, hujui, hujui. Kwa hiyo watu wanakuwa ni mizoga wakati wa usiku, na pia vile vile katika wakati wa mchana. Lakini ukilala ni kwamba hujatayarishia mauti. Haina maana kwamba watu wasilale, lakini tunasema ni moja katika sehemu ya mazingatio ya mauti. Haya. Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha, inatilia mkazo namna ya jambo la deni. Deni ni jambo muhimu, mtu atakana alipatilize, kwa sababu mtu anapokufa na madeni ya watu, yawe madeni hayo yana rehani au hayana, basi atazuiliwa nayo, atazuiliwa nayo mpaka alipiwe madeni hayo, na siku ya Kiyama pengine yakachukuliwa katika mema yake yakaingizwa katika, akapewa yule mtu ambaye ana deni. Ila katika sura moja tu, mtu anapokuwa ana madeni na ana nia ya kulipa na Allah hakumpa uwezo, habari za Kiyama, Allah tabaraka wa taala atamridhisha yule mwenye kudai mpaka ataridhika. Ikiwa yule alikuwa na nia ya kweli, si kwa ajili ya kutilifu mali za watu. Maana mtu mwingine akawa uwezo anao, pesa apata, lakini hatoi, halipi. Haya ni maangamivu kwake yeye, kwa sababu anajilimbikizia mizigo asiyoweza kuibeba siku ya Kiyama. Na ndio maana pia deni halisameheki, deni halisameheki mtu anapokuwa na madeni ya watu, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yaghfirullahu lishahidi kulla dhanbin illa ad-dain, Allah atamsamehe shahidi dhambi yoyote ile. Hadithi ya Ibn Umar inda Muslim, Allah atamsamehe shahidi dhambi yoyote ile isipokuwa deni. Deni halisameheki. Kama wadaiwa, watakiwa ulipe haki ya watu. Hadithi ya mwisho katika darasa ya leo, lakini naona hadithi hii mlango wake ni mwingine kabisa, na tungeiacha. Hadithi hii inazungumzia mtu aliyekufa huko katika haji, sio? Inazungumzia mtu aliyekufa huko katika haji. Kwa hiyo ina habari nyingine mbali, leo tungeishia hapa. Hizi hadithi tutakao tuzisome kwa mazingatio sana, hasa kitabu al-Janaiz tuzisome kwa mazingatio kwa sababu watu wanazungumzia masala ya kufa, jambo ambalo ni la yakini, kila mmoja katika sisi atalidiriki, utafika wakati wake kifo kitamfikia. Sasa hatuzungumzii masala tu ya kuandaa maiti na nini ya hivi, la, kuna mengine zaidi ya hapo ambayo yako nyuma hatuyaoni sisi, lakini tunayaamini kama vile twayaona kwamba yapo. Kwa imani zetu tuamini kwa ghaib kwamba hayo mambo yapo kama alivyoeleza Allah na kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hatuna shaka na yoyote katika hayo kwamba inaweza kawa ni kweli, pengine kweli, hatusemi pengine ni kweli.
Ni kweli kwa asilimia zote, hakuna shaka ndani yake. Sasa kama ni kweli kwa asilimia zote, itakiwa maandalizi yawe ya ukweli kabisa. Nasalullah alafia wassalama. Tuna maswali mawili hivi. Naam,
Kuhusiana na dua ya Abu Salama ni unaweza kuombea katika takbira mpaka mara tatu, maana yake kama hivi au hii ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mubashara pale alipokufa dua hii katika masala ya swala
dua hii kwenye swala,
ukapiga takbira afu ukamwombea kwa mtu yani kama hivi
lakini
au kumaliza Qur'an afu ukasoma hivi au hii itakuwa pale
katika sala zimekuja dua maajili ya maalum. Sasa wallahu a'lam,
naulizia kwamba itakuwa pale alipokufa tu au kwamba hata katika swala unaweza kuitumia.
wallahu a'lam. Lakini nadhani katika adhiya kama hizi zinakuwa ni tawqifia katika masala ya sala. Sijui kama mtu anaweza kuzidisha zaidi ya hapo iweze kuja, lakini hii Mtume sala sallam ameomba kabla ya sala wakati alipokufa,
Kwa hiyo inaonekana kwamba mtu anapokufa makaburi hapo hapo
hapo hapo unaomba dua hiyo. Hapa anasema roho, tufafanulie tofauti baina ya roho, moyo na nafsi. Nadhani tumeelezea kwa mukhtasari tu hapa nafsi ni nini na roho ni nini. Wakati mwingine inatajwa nafsi na kusudiwa mtu, kama anavyosema al-Imamu Ibn al-Qayyim kwamba tofauti baina ya roho na kiwiliwili ni kitu kimoja, lakini tofauti katika sifati. Wakati mwingine inatajwa nafsi na kusudiwa roho, na wakati mwingine inatajwa roho inakusudiwa nafsi, na wakati mwingine inatajwa nafsi na kusudiwa mtu, Ama moyo ni kiungo, kipande cha nyama ambacho katika mwili wa mwanadamu. Moyo si katika viumbe vya kutoka juu, ni kipande cha nyama katika mwili wa mwanadamu, kwa ni katika jism, ni kiwiliwili. Na mwanadamu ameumbwa kutokana, ana vitu viwili, arruh wal jism, roho na mwili. Kwa hiyo moyo ni katika vile viungo vya ndani vya mwanadamu kama vile maini na vitu vingine. Wallahu a'lam. Taibu, kusema kwamba roho imeenea katika mwili mzima kama anavyosema Ibn Qayyim, wakati Allah amesema, amemwamrisha mtume aseme hakika ya roho ni katika amri ya Allah. Naam, katika amri ya Allah, lakini pia kuna maelezo haya ahlul ilmi, na bila shaka wallahu a'lam mustanadi yake iko wapi. Lakini unapoulizwa roho ni nini, basi sema roho ni katika amri za Allah, wala tukukalifishwa sisi kujua jambo hilo. Ahlul ilmi hutaja taarifu ya roho tu kwamba ni jismun nurani khafifun yasri fil a'dha'i sarayana alma'i fil 'ud, ndivyo wanavyoeleza kwamba roho ni kiwiliwili chepesi ambacho kinatambaa katika mwili wa mwanadamu katika viungo kama vile inavyotambaa maji katika yalivyoenea maji katika mti mbichi. Lakini kutawakafu na kusema ni katika amri ya Allah, bila shaka hilo ni lilokuwa aula. Na kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaswalia wafu na swala yake kuwa ni nuru katika makaburi yao, asema ni kwa namna ipi naye bwana Mtume ameshafariki? Kwa namna ipi vipi sasa? Hapa muulizaji sijajua kwamba anakusudia nini, kwa sababu kusema kwa namna ipi, kwa namna ipi vipi eh?
hadi sasa baada ya kufa Mtume labda naona kwamba ilikuwa sisi kuswalia au ilikuwa ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi
Hilo ni swali la pili linakuja. Au maana ya hadithi ni swala zetu sisi ndio zinatia nuru makaburini, makaburi.
wasallam. Alikuwa anakusudia hiyo hapa fahamu hiyo ya juu ndio.
Mtume swalla sallam amesema swala yake yeye inatia nuru kwenye makaburi. Asema inna hadhihi alqubur dhulmatun. Allah tabarak wa taala amejalia katika haya makaburi kwamba kuna giza, na Allah tabaraka wa taala wa inna Allah yunawwiruha bisalati alaihim, na Allah anayatia nuru makaburi kwa mimi kuwasalia wao. Sasa kuwa swala za waumini nazo pia zatia nuru makaburi, wallahu a'lam, lakini pia hilo halipingani, lakini swala ya mtume bila shaka haiwezi kufananishwa na swala ya mwingine katika na hii inaonyesha fadhila walizokuwa nazo masahaba. Mtume صلى الله عليه wasallam amewasalia na amewasalisha, amewaombea dua, amewaombea maghfira. So wamesema kulala ni kifo kidogo. Je, wale ambao huwa wanaongea hali ya kuwa wapo kwenye usingizi mzito inakuwaje? Si ndio hivyo, sitakuwa wanaongea lakini wajua wanachokiongea hawajui. Haina maana kwamba ndio kashakufa mtu. Kule kutokujitambua peke yake ni kifo cha kutosha. Swali, je, ikiwa roho imebakia huko kwa Allah itakuwa imetolewa na malaika? Naam, wanaitoa roho za waja ni malaika. Malakul maut ndiye anayetoa roho ya waja za waja kuzipeleka kwa Allah tabaraka wa taala. Nadhani tutakuja kufafanua kidogo pia katika hadithi ya Baraa namna inavyoelezea roho inavyochukuliwa, roho ya mtu mwema inawekwa kwenye kitambaa cha hariri, Allah tabaraka wa taala anaitia harufu nzuri, malaika wanapanda nayo, na namna malaika wanavyoipokea huko katika almalaul a'la, hupokelewa kwa raha na shangwe. Na roho ya mtu mwovu namna inavyonyofolewa na kupelekwa na namna inavyonuka, na malaika namna wanavyoudhika kwa harufu mbaya ya uvundo ya roho ya mtu mwovu. Naudhu billahi an nakuna minhum. Hadithi ya Baraa bin Azib imeeleza hilo. Je, mtu akiwa ameacha madeni ameshindwa kukidhi, ataachwa kusaliwa kama alivyoacha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha yeye, lakini akasema sallu ala sahibikum, swalieni ndugu yenu, jamaa yenu. Haina maana kwamba hata swaliwa kabisa, lakini wale watu wenye viongozi, watu wenye jaa katika mujtama watajiepusha kumswalia imam, kiongozi. Wengine watamswalia kama vile aliyekufa kwa kujinyonga, amejiua. Wale viongozi na watu wa khairi hawatamswalia, wataswaliwa na watu wengine tu kumfanya taadibu. Lakini haina maana kwamba, maanake haki ya Muislamu anapokufa ni kuswaliwa. Sasa katika njia ya taadibu itafanywa hivyo. Na kama swala hili la roho kutoka wakati wa kulala limechukua nafasi kubwa sana, lakini maswali mengi yanakuja katika nukta hiyo. Sema je, roho, maanake maswali mengi kila ninapogusa ndio hivyo. Je, roho ya mtu inapochukuliwa na Allah pindi mtu amelala, hapo maumivu yanapatikana ya mtu aliyetolewa roho na malaku? Naam, yale ambayo hupatikana kwa mtu aliyelala, kwa mtu aliyekuwa katika hali ya umacho, ndio yale yanapatikana kwa mtu aliyelala. Na mwingine mauti anamjia katika ghaibuba, amezimia, pengine apoteza fahamu mwezi mzima, hajitambui, kisha malakul mauti anakuja kuchukua roho. Maumivu yako kama kawaida, Allahu a'lam, Allah ndiye anayejua zaidi, lakini sakaratul mauti kwa watu wote. Maswali mengine ndio kwa nje ya mada zaidi. Aya ya mwisho kushuka kwa mtume ni ipi kabla ya kufa kwake? Aya katika sura al-Baqara inasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Aya hii ndio aya mwisho katika aya, lakini na sura ya mwisho ni suratu An-Nasr. Na sioni kama kuna munasaba baina aya mwisho na darasa yetu ya leo. Kuna munasaba wote?
Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.